Mapipa leo bwana birthday ya Flip 12 alongside niko na Baboy CAWINA kutoka tamthilia Dunia. Iko vizuri kabisa. Upoaji umezingatiwa mzee wangu. Inakuwaje?
Oh, kama kaa.
Uko vizuri?
Uhakika ushindi mwingi.
Hebu niambie mzee wangu, ukiwa unajua unatoka hivi naenda kufanya mitikasi yangu, kitu gani ambacho unakizingatia mzee wangu?
Hela.
Hela muhimu sana.
Hela muhimu. Yaani hakuna kitu muhimu kama hela. Yaani hela, ukishakuwa na hela mfukoni unakuwa na confidence, unajua. Yeah.
Kuna ruti yote ambayo ishawahi kufanyisha kwa sababu ulitoka bila kuwa na hela? Na tukio gani?
Na nikiona sina hela stoki. Hivyo ndio kweli. Yaani nikiona kwamba hii hela nikienda nao sehemu haitoweza kukizi, basi bora nitulie nyumbani.
Pole.
Na ndio maana unaona pia so mimi sio mtokaji. Hata hivyo sio mtokaji sana, sionekani kwenye maeneo mengi. Natoka kwa sababu na kama inaweza kumudu hiyo safari ndo naenda.
Unaepuka aibu ndogo ndogo.
Unajua hii jau utoke una hela na nini miayusho. So unajua sasa hivi mausafiri tu gharama na nini ya hivi.
Labda kuna sehemu yote ushawahi kwenda labda kutokana na mfuko ulikuwa umeyumba nini, ukawa imekuletea shida kidogo hata kutaka kutoka sasa hivi unajifikiria mara mbili mbili.
Hamna, sijawahi kukutana na kitu kama hicho, ila tu ni ile kujiwekea tu kwamba kama najua natoka basi lazima niwe na budget ya sehemu nayoenda. Let's say hata kama leo nasema natoka naenda sehemu kunywa, basi lazima niangalie okay, hichi kiasi changu nilichokuwa nacho naweza kunywa, hichi pia kinaweza nikipata dharura kinaweza kukizi hivyo. Nazingatia hicho tu. Sio kwamba labda ishe kunikuta siku msala nimeenda afu mzigo umekata, hamna. Kwa sababu akiba zinakuwepo. So unajua unaweza kama mfukoni hamna, lakini kwenye simu na nini kwa mazingira ambayo unaweza kusolve vitatizo vidogo vidogo. Sababu sina matumizi hayo kusema labda naweza nikaogopa.
Hela zikai benki.
Hela zikai benki kaka, hela kwenye mfuko na kwenye simu. Benki apitana na hapo, huko tumwachemo.
Bwana sana. So kwa namna ambavyo sasa hivi nikupongeze kwa tamthilia ambayo sasa hivi inafanya poa sana Dunia, na mzee wangu umenyosha sana. Na nikawa naongea na DOP wangu pale kwamba jamaa anacheza husika mgumu sana. Tushare kidogo, ilikuwa ni experience ngumu kiasi gani na urahisi kiasi gani kuambia mwanangu unacheza uhalisia huu na sini yako ni hivi, na kujiangalia mshikaji wangu uko vizuri kabisa.
Unajua kwenye sanaa bwana, kwenye sanaa kuna mambo mengi sana, na kwenye sanaa watu wanatamani sana kukuona kwenye engo tofauti tofauti, na hiyo ndio inadhihirisha ukubwa na ubora wako kwenye hilo eneo. Sasa kinachotokea mpaka unaona labda nimekubali husika kwenye Dunia, kiukweli ni husika mgumu sana, na kiupande fulani da wanangu mnanipiga sana. Wanangu mnanipiga sana, wananiua kinoma yani. Kuna time unapokea comment unasema da bwana. Ila sasa watu wanashindwa tu kuelewa kwamba hizi ni kazi na nini, na ninachofurahi pia kuona hadi watu wanakupiga it means ni kwamba nimeweza kukaa hilo eneo sahihi. Yaani ninachokicheza ni watu kwamba mtu anaweza kukifeel. Unajua kama ukifanya kitu miayusho utasema yule ile eneo alimfai anazingua, unajua. So hadi kuona watu kwamba wanaanza kuongea hiyo sehemu kwamba da huyu jamaa hivi, ni maana kwamba ujumbe umefika. So nafurahi sana na nafurahi pia hayo mapokezi kwa watu, kwa sababu inaonyesha ukubwa wangu na ubora wangu na namna gani naweza kucheza kwenye sehemu yoyote. Na kuna siku nitakuwa chizi afu mtu aamini.
Inapoelekea hatari mzee wangu.
Kwa hiyo ukiwa msanii bwana lazima upokee. Uzuri ni kwamba akiwezi sivunji sheria. Unajua kuna vitu vingine kwamba tusivunje sheria. Kwa kuwa kasivunji sheria hivi vitu vingine ni maigizo na nini, kwa sababu pia tunajitahidi kufanya hivyo kwa sababu tunaamini kwenye maisha kuna watu wanaishi hivyo, unajua? Kuna watu wanaishi kwenye hayo mazingira, kuna watu wanapitia kile ambacho CAWINA kwenye dunia anapitia. So ni kwamba tunafundisha pia na tunaonyesha watu kwamba watu wanaishi kwenye mazingira gani. Unajua mfano mzuri tunaposema swala la ndoa, kwenye ndoa kuna siri nyingi kaka. Kwa hiyo vile ni moja tu ya kuonyesha kwamba jamani kwenye ndoa za watu wengine ndio kuna zile watu wanasemaga kwamba kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu. Ndio mambo kama yale sasa.
Bwana noma sana. Hiyo situation ambayo imetokea kwenye Dunia, of course ni kipande fulani ambacho kama tunatazama hivi unaona kabisa yes, kuna kitu cha kujifunza. Ni mlinzi wa getini anakula mali. So hii ni story ambayo pia unaweza kawa unashare na mtu, labda ulishare kusikia kwa mtu ndio maana unaicheza kwa uhalisia mkubwa.
Hapana, ni sijawahi kusikia kwa mtu au sijawahi kuona au sijawahi kukutana na hivyo vitu. Lakini tu ni ndio hicho kile nilichokisema kwamba ni namna tu ya kuonyesha ubora na ni jinsi gani naweza kufanya vitu tofauti tofauti. Unajua kuna movie nilicheza huko nyuma, mzee wa mademu, mademu, napenda sana mademu na nini, unajua? Watu wakasema yes. Kuna movie moja nilicheza kama vile kuna demu ananiongaonga, mimi na matatizo ya kifafa na nini, mambo ya waganga na nini hivyo. Kuna nyingine nilicheza Kibenteni, ile niko na familia na nini. Kwa hiyo ni kwamba ni namna gani naweza kuonyesha kwamba naweza kukaa kwenye sehemu nyingi tofauti tofauti. Ndio maana nawaambia kwamba ipo siku mtaona nacheza CAWINA chizi, hamtoamini.
Bwana noma sana. Nilikuwa napiga story na Mablaza Boneka pia.
Nilimuuliza swali kwamba ni sini gani ambayo unaweza usiweze kuicheza, kwa mfano sini ya kuvaa labda kijola au sini kama ya kuigiza kama mtoto wa kike mwanaume. So kwa kuwa uko hapa, hebu tueleze ile sini tutegemee kumuona CAWINA akavaa kijola akaenda kumchamba mtu kama watu fulani fulani.
Hiyo siwezi. Katika vitu ambavyo siviwezi, kwa sababu unajua sometimes pia tunakinzana na baadhi ya maudhui kutokana pia na mionekano yetu ambayo tunayo. Unajua kuna mtu, let's say nani anavaaga sana, nimtolee mfano, achana na Joti, nataka nimtolee mfano mkali wenu.
Yote.
Mkali wenu ashaye kufanya hizo nini? Unaona mkali wenu sura yake ilivyo, mimi mtu kazi, yani kwamba hata akivaa kijola kijola kwamba huyu jamaa anaigiza. Hata sisi wengine hizi sura zetu tukija kuvaa kijola sije kuonekana yao, unajua eh?
Kweli.
Oye, ni kwamba huwezi kuvaa kijola. Na pia katika sini ambayo siwezi kucheza sini eti mimi nashiriki mapenzi ya jinsia moja labda ugei, yani hicho kitu siwezi, yani hata kama nalipwa shilingi ngapi hicho siwezi. Hiyo miayusho.
Labda ushakupishana hizo dili sana pia.
Nitakupiga utakaleta hilo dili.
Bwana noma sana. So turudi kidogo kwenye tafsiri ya dunia before kabla kuzungumzia issue ya mshikaji. Hivi kulikuwa kuna wepesi gani na ugumu kiasi gani kujua okay, CAWINA sasa hivi tunaenda kwenye dunia ni moja tamthilia ambayo watu walioanza mwanzo walishaua sana vya kutosha. Kuna watu walijifikiria kwamba nitaenda kufiti fiti vipi na husika wangu ambao niko nao.
Uzuri ni kwamba tumeweza kutest story. Kwa sababu gani? The time ambayo naingia kwenye dunia, watu mimi nilikuwa najua kitu gani naenda kukishuti baadaye. Yaani nilikuwa najua kwamba huko mbele nini kinakuwa, nini kinakuwa. Ila nimeanza kuingia na mtu ambaye labda let's say ni mtu ambaye nina wivu sana na mke wangu. Sawa. Na ile yote ni kuonyesha ni namna gani naweza kufikisha hichi ambacho leo ambacho sasa hivi watu wanakiona. Ingeanza tu direct kwamba inaonyesha kwamba sina nguvu, mtu wanaweza watu wasingeichukulia serious. Ila nilianza kuwateka watu hisia kwamba ni mtu ambaye nina wivu sana na mke wangu, mke wangu akosi kitu, sitaki atoke na nini. So watu kivovote hivyo kwa jamaa tu ni ana wivu, anampenda mke wake afu yuko vizuri. Kumbe nje ya pazia, nje ya box huku ni ayusho. Ushaona? Kwa hiyo ndio maana nilivyoingia tukaanza vile na nini, ila the time wakati naingia kwenye dunia, kwa sababu director mimi ni mshikaji wangu sana, na tulishai kushare ideas kwamba tunaenda kushoot sasa safari hii. Japokuwa story pia hii nayo tumebadilisha, haikuwa hivi pia. Yaani hichi pia ambacho kimetokea ni kwa sababu tu ya maudhui ya kitu ambacho kilitokea kwenye season 1. Season 1 kuna vitu vilibadilika ndio ikafanya hadi hii ibadilike. Na naweza nikasema labda kile kingekuwa bora zaidi, lakini hadi kimebadilika nadhani hichi ndio kilitakiwa kiwe bora, ndio maana tunakifikisha. Yeah.
Bwana noma sana. Kingine nataka nifahamu pia maoni kwa mashabiki na washikaji wa mtaani pia, licha kuzungumza kwamba wanakupiga mawe. Komenti zao unazipokea katika negative au positive pia?
Mimi uzuri ni kwamba napenda sana comment mbaya, kwa sababu kwenye comment mbaya tuna vingi sana vya kujifunza. Watu wanafiki unajua. Sometimes unaweza kukwambia noma, afu kumbe akigea miayusho, unajua anakuona yeye, unajua. So comment mbaya mtu anavyo nini, sometimes inabidi tuzichukue kwenye njia nzuri, kwa sababu inaweza kwenye hiyo comment mbaya kuna mafundisho. Unajua sometimes mtu anavyokuambia labda hapo hivi umezingua na nini, usichukulie tu kwenye ubaya. Kaa pia na yeye ichunguze ile comment, inaweza kama kuna fundisho anakupa, au inaweza kama kuna sehemu unateleza kaona kushtua kwamba okay, hapo inabidi twende hivi twende hivi. Kwa hiyo comment mbaya ni nzuri sana kuliko zile comment mwanangu umeua, mwanangu umetisha. Kwa hiyo mimi nakubali pia comment mbaya na waga nazijibu, ila nikiona sasa kuna muda umelijibu limeshindwa, na mimi jamani ni binadamu, nikiona limenishinda, na nadhani uzuri wananijua. Uzuri wananijua, nadhani hata kama unanifuatilia vizuri utakuwa unajua mimi bwana ni papo tu hapo. Yaani sometimes naweza nikakupa jibu wewe mwenyewe ukajiuliza huyu jamaa anawaza nini, unajua. Kwa vote tunavipenda. Comment nzuri tunapenda, mbaya tunapenda, lakini tusivuke mipaka. Na hiyo kuhusu mitaani ni kawaida kweli. Kwa mfano the time ambao ndo watu sasa wanakuja kugundua kwamba sipigi wife, unajua. Ni kwa nikipita hivi hapa mtaani unarudi unasikia mtu anakuambia huyo ana nguvu huyo, si unajua zile. Binafsi nafurahi, yani binafsi nafurahi na siwezi kumind mtu eti labda akaita hivi, unajua kwamba okay, kile ninachokifanya kimefika kwa ukubwa.
So turudi pia kwenye mchongo wa jamaa hapo. Mshikaji unafahamiana naye vipi? Tunafahamu kwamba ni washikaji. Ni muda gani ambao umeweza kumfahamu Philip 12?
Kitambo Filipo nimfahamu kitambo sana, yani muda mrefu, naweza nikasema hata miaka kama mitano au sita. Miaka mitano au sita ni muda mrefu tumefahamiana, kwa sababu tumeshashiriki shiriki vitu vingi huko nyuma, michongo michongo mingi. Sasa na uzuri na mimi na Filipo Sio watu ambao tuna ball pamoja muda mwingi, ila kwenye michongo. Yaani mimi na Filipo kwenye michongo. Yaani mimi ukiona alipo Filipo mimi nipo, ujue hiyo sehemu kuna mchongo. Yaani hapo kuna mchongo ndio maana mimi nipo. Yes, hivyo.
Noma sana. So niliambia bwana mshikaji ni licha ya sifa zake zote jamani mbaili sana. Unaliwekaje?
Mimi mbaili?
Mshikaji hapo Filipo ni mbaili.
Mimi naokota wanangu, mimi naokota sana kwa Filipo. Hadi nimetoka huko nimeacha vitu vyangu, nimeona niko hapa bwana, mimi naokota wanangu, nisiwafiche. Kama nyinyi na wewe anakufanyeni ubaili, mjue tu kuna namna, kuna sehemu mnafeli, ila mwenendo naokota. Mimi naokota bwana.
Bwana noma sana, amekupa nafasi kama host hapo ndani. So hii nafasi ambayo amekupa kama mshikaji unaichukuliaje? Kwa uzito gani?
Cha kwanza nakubali sana anachokifanya kwa sababu ni kwanza ananiheshimu sana, na pia hii sio mara ya kwanza, hii inakuja hapa leo ni mara ya pili, lakini kwenye mambo yake nadhani hili likawa ni jambo la tatu. Kwenye mambo yake mengi anaamini kwamba mimi nikiwepo kwenye hilo eneo kuna vitu vitakuwa vinaenda kwa usahihi au kwa mpangilio, na ni kwa sababu pia ni namna gani ambavyo nakaa na watu. Yaani kuna baadhi ya watu au tuseme hapo kwenye kampani yake yote iliyokuja ambapo mimi nikiwepo nadhani kuna watu kuna namna tu wananiheshimu. Yaani mtu hawezi kuleta miayusho mimi nikiwepo. Yaani mimi nikiwa nasema baba hivi na hivi na hivi, nadhani mara nyingi watu wananisikiliza na nakubali sana kwa sababu wanaheshimu hilo nitakaoliongea, kwa sababu siwezi kuwa tu nipo ile eneo kimakosa. Kwa hiyo hicho nakikubali sana, na hadi unaona mimi nimekuwa host, kweli sijawahi kuwa host sehemu yoyote, hata kwenye majambo yetu tu nyumbani sijawahi kuwa host, lakini kwamba hadi yeye anaona na akaamua mimi kunifanya host kwenye mambo yake mengi, kwa sababu nikiwepo sehemu basi kitu kinaenda perfect. Yani hivyo, yani watu wa inaweza nikasema nina sauti ya kusikilizwa. Yes.
Mzee wangu mtu nyoshe kidogo, pia ni celebrity na inaweza kuwa tuna ball sana watoto wazuri pia ni sekta muhimu sana. So tumeona moja ya msanii ambaye sasa hivi Zuchu ametoka kujifungua juzi kati, watu wakawa na bondi pale, unaona Tanasha amesogea akampa pongezi, wanakula pamoja, Zari naye amefanya hivyo. Tia neno lolote mzee wangu kwamba pale ni pesa inaongea au ni mahusiano yanaongea. Shauri pia
Sasa unajua ni nini? Mimi sipo karibu sana na hiyo familia,
kwa kuchungulia kwa maoni.
kwa maoni tu kama watu wengine pia wanavyoona, na mimi naona tu kama mnavyoona nyinyi, sielewi wanangu, siwafiche, sitaki kujifanya mjuaji kwenye mambo mengine au sijui, ila tu mimi naamini tu ni ndio hicho ninachokisema, respect. Unajua pakiwa sehemu kuna respect, watu hawawezi kuvunjiana heshima, basi kila kitu kinawaga simple sana. Ndio kitu ambacho watu huku nje tunaweza tukaona inawezekana vipi, ila kwa sababu hao watu wanaheshimiana. Unajua heshima inalinda vitu vingi. Yaani sehemu pakiwa na heshima basi hakuna kitu ambacho kinaenda tofauti. Kwa hiyo ile ni heshima tu kwao ambao sisi tunaona kwamba inawezekana vipi huyu mwanamke ashekwa na bigi, alafu sasa hivi mwanamke wake, alafu wanawake hawa wapo karibu. Na hilo swala na mimi nitawaonyesheni wanangu soon as possible, nitaonyesha kwamba haya mambo yanawezekana tu.
Watu wametulia.
Yanawezekana. Kwa hivyo heshima tu iwepo ile eneo, kuanzia wewe mwanaume na wanawake zako, basi that's it.
Tumalize la mwisho kabisa. Mchane Philip Tueve, ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia? Wewe unatamani kumwambia lakini kumchana live unaona kama kipengele, lakini unaweza ukasema naye kwenye kamera kama cha kumshauri.
Uzuri mimi sinaga kona kona, mimi black and white. Yaani uzuri mimi si kama mtu nina kitu cha kukufikishia au cha kukukwambia, mimi siogopi. Yaani mimi kama watu wanadhani wanaonaga, hata kuna baadhi ya matukio yalitokea tokea huko nyuma kwenye peji yangu au kwenye baadhi ya interviews ambazo nimefanya, mimi nikiambiwa ba nani unazingua naye na kutaja bwana wewe unazingua wewe hivi, yani hivyo. Ila kwa Filipo hatuna shida, ndio maana nipo hapa. Ila ingekuwa miayusho, mimi siwezi kuwa na mtu miayusho eneo langu.
Bwana bro, mimi nikupe time nzuri sana, tutakutana huko ndani.
Hamna noma, shukrani.
Haina noma. So tulikuwa na mtu mzima Kawina Kawize, alikuwa akishamchunguza na happen vizuri. So bado tuko hapa, bado tuko sana, list ni ndefu sana. Angel Nyigu unamuona pale nyuma kwa kioo, so tutakuwa naye hapa pia soon. So stick around.